Mambo gani?
Kwani kutuzimia maiki jamani.
Au unataka tuondoke Shilole?
Wewe wadija. Halo.
Eh bwana, huyu ndio big too much money Shilole.
Jamani, muda wa hela. Kwani. Halo.
Huyu ni big too much money. Sikiliza wewe ni umezaliwa leo. Huyu ndio big.
Na hiyo ni Romy anaenda kukodi, anapewa hela mzigo 300,000 anaenda kuchukua huu.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ipo hapo.
Naenda kuchukua vitu vingine poa.
Romi wewe.
Eh bwana, kesho tutakuwa na Big Too Much Money kwa Dodoma kwa ajili ya uzinduzi wa duka lake jipya, na amesema timu nzima ambayo inaenda Dodoma itaenda kula Shishi Food. Umenielewa vizuri?
Ah, kesho sio alikuja kesho.
Sio hivi unamjua? Bigi muongeze hela! Muongeze hela! Muongeze! Muongeze hela!
Muonyeshe. Muonyeshe.
Muongeze hela!
Maliza. Ona mjua bigi.
Muongeze hela unamjua Bigi!
Ona mjua bigi.
Muongeze hela!
Ona mjua bigi.
Muongeze hela! Huyo ni Too Much Money basi baba atakuwa.
Basi basi basi. Basi. Basi basi tu
Watakuwa huyo anaitwa Big Too Much Money, ni tuma hela nyingi. Asante sana Bigi. Nataka kuongea.
ana lolote, ana lolote, ana lolote.
Ongea lolote. Labda naweza kuahidi viatu na nini.
Ana kwa sababu umevaa shumizi, anaweza ili shumizi.
Hebu muahidi viatu yeye na mume wake.
Amevaa shumizi, unaweza kaidi kitu kizuri.
Kwa sababu dada Shishi huwa unanichangiaga sana viatu.
Ndio.
Nashukuru leo nataka nikupe ofa ya Jordan 4. Kuna Jordan 4 moja kali sana matata.
Na utaongea tuma mtu
Unatakiwa upitie dukani uchukue Jordan 4 wewe na mume wako muvae sare sare.
Makofi jamani, acheni roho mbaya.
Karibuni sana duka langu la Big Too Much Money. Karibuni sana. Kesho nafungua Dodoma kuanzia saa 5 asubuhi duka linakuwa open.
Nipe nongo lako.
Karibuni sana, munichangie vijana wenzangu, najituma, kijana mdogo napambana. Karibuni sana dukani kwangu Dodoma.
Wewe upambani, Mungu ameshakupa ni tajiri mpumbavu wewe. Unataka kuomba kupambana? Wewe una hela. Sema tutuje kukuongezea hela, lakini nikushukuru tu Shilole. Hii ndio maana ya kuishi na watu vizuri. Jibu lako linasaidia. Tajiri amevunjika hapa mpaka kamaliza. Hujaongea watu kama shumizi, amevaa shumizi huyo. Hatuwezi kwenda mahali sio mali yenu sio wapi. Sema lolote wewe, nakuamini, sema lolote wewe. Sema lolote.
Mume wake yuko wapi?
Anaweza kaja.
Kwanza shemeji yuko wapi? Shemeji nataka nimuone.
Anajificha sana.
Oh!
Romi, sogea.
Shemeji yangu kweli.
Romi, tunakuomba hapa mbele tafadhali.
Romy 3D.
Anakuja jamani.
Njoo baba.
Hivi Romy, tangu mmeanza kupata hizi. Okay, kumbe huyu hapa. Eh bana, Romy 3D. Huyu ndo alinipiga picha ile nimevaa suti nyeusi na miwani nyeusi. Inatumika kila sehemu mpaka siku ya msiba itatumika ile kitu.
Mtunze, mtunze, mtunze. Nakuelewa, mtunze. Maliza kwa Romy 3D. Twende. Mpige. Mpige. Ngoja wewe, tulia wewe, huyu mtoto ana hela sasa hivi.
Sitaki mambo ya kunijaza.
Maliza, twende. Moja, twende hesabu, twende. Ya pili. Chukua. Piga zote. Bwana, yote ya yote.
Subiri. DC umepoa na mzigo unao. Mpige Romy. Mpige Romy. DC mpige. Mpige hizi watu tulizopewa bigi zitaisha hapa hapa.
Tulia.
Mpige!
Tulia.
Mpige! Mpige!
Simama kwa mkeo hapa.
Simama kwa mke wako hapo mbele upigwe hela.
Unataka kucheza na mimi? Unataka kucheza na mimi?
Mpige fedha. Bwana! Bwana! Sasa chef tano mrefu. Hela. Naomba change. Naomba change ndugu yangu, hali ni mbaya. Umepata naye mpumbavu. Bigi mwambie basi unataka kumwambia nini mume wa Shilole kwa sababu yuko hapa.
Mwambie kitu, mwambie kitu.
Shemeji yangu nakukaribisha sana kwenye maduka yetu ya Big Too Much Money. Tumekuahidi kukupa viatu vikali sana.
Zingatia mguu.
Unajua uvae Jordan 4 kali sana wewe na dada yangu. Nashukuru sana, mnanichangia sana, mnanisapoti kila siku, mnapiga simu. Nashukuru sana, asante sana.
Jamani, watu wakisikia Jordan 4 waelewe. Jordan 4 inauzwa 400,000. Kiatu kimoja.
Hiyo bei ya kuagiza.
Hiyo ni bei ya jumla.
Sasa reja reja ni 50.
So sifikirie eti kwamba umevaa hizo nanili, hizo sandals za Mwijaku hizo. Kachukua sehemu moja Kariakoo wanauzaga 3,200.
Wewe
Hizo unaona sio hizi. Hizo zangu nimenunulia Diamond. Hizi Diamond katoka. Katoka nazo Katari.
350 mpumbavu. Hakuna Katari hauzi selo hiyo.
Sawa, basi ni 3,000. Lakini all in all tunahitaji kuenjoy. Tuko hapa Shilole. Happy birthday. Tuambie ni miaka mingapi mwehu mkubwa.
Mpaka leo kwani hujui na miaka mingapi Baba Levo?
Usitaje umri.
Unaishiaga kila siku 31 jamani, uendelee.
Usitaje umri. Usitaje umri, usitaje umri, usitaje. Usitaje. Unamdhalilisha mumeo. Usitaje. Usitaje umri. Asitaje, usitaje.
Anakuza
Usitaje, ni heshimu, subiri nikiondoka ndio utaje. Usimtaje, usitaje umri. Ni mwiko kwa mke kutaja umri wake mbele ya mwanaume. Ni mwiko kwa sisi tunakuwa ndani ya ndoa. Wewe mimi
unaona ndoa gani mwehu mkubwa? Eh bana, taja umri bana.
usitaje. Shilole, ngoja niondoke tafadhali. Ni heshimu Shilole.
Unaondoka kwenda wapi?
Unaenda wapi?
Basi kubali usitaje.
Basi sasa tupatie hata keki kidogo na wapelekee watoto Wenyewe Shilole, tuna furaha kubwa tumekuja hapa tukasema tumetoka kwenye kazi tukasema lakini lazima tupitie hapa kwa dada yetu.
Umeona tunavyokupenda wewe.
Happy birthday, tunakupenda sana. Japokuwa kwenye birthday yangu hukuja na hiyo roho iliniuma, nililia. Nakwambia kweli, bwana alikuja.
Hukuja.
Sasa wewe ukuja, lakini sisi tunakuheshimu, tunakupenda. Mwehu mkubwa na makope zako hizo kama nalia aliuoya. Mwehu mkubwa. All in all, happy birthday Shishi baby.
Tunaomba utaratibu uendelee kama kulikuwa na MC.
Yes.
Maneno alisema mengi sana, umeona Ezekiel.
Kuna chakula amesema tuanze kula.
Tuanze. Haya. MC tupo taratibu, tunaanzia wapi?
Asante sana jamani.
Utaratibu uendelee.
Naona birthday imeanza tena, ilianza alafu imeanza tena. Baba Levo na Mwijaku in the house wamefanya kime happen, lakini tunashukuru sana.
Mimi na hakika Shilole anatamani sana kumzalia mume wake. Kuna vitu ambavyo hatuvijui behind the scene, na inawezekana siku ambaye atazaa Shishi atabeba mapacha wanne. Wow. Dunia itastuka. Mapacha wanne pa umemaliza. So tusimquestion Mungu sana. Tumuache. Msimstress kuzaa kuzaa kuzaa. Kuna wakati anaweza kapiga hapa mkasema Shishi anazaa sana. To relax. Romi, usimstress na kuzaa.
Mayai wanalia chipsi mayai.
Kuna muda utafika wewe mwenyewe utasema mbona mke wangu unazaa sana afu watoto wa uzeeni. Utajua ujui. Kwa hiyo relax.
Watazaa mtoto mbea kama Cox dawa yao.
Shishi maisha yako.
Okay, amna jamani, makofi mengi kwa dada Dina. Okay. Jamani, habarini za jioni, mabibi na mabwana. We nani, mimi sio mgumba, mimi na watoto wakubwa wawili. Wewe we Dokta, kumbuka kuwa kushika adabu yako. Asanteni, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa nanyi. Nashukuru watu wote ambao wameweza kualikwa na wamefika na ambao hawakuweza kufika. Sometimes inatokea tu mtu anakuwa ametingwa. Niwashukuru waandishi wa habari wote ambao mko hapa, mko na mimi siku zote. Kwa kweli mimi najua mnanipenda na mimi nawapenda hivyo hivyo. Niwashukuru marafiki wote waliofika hapa kwa namna moja ama nyingine. Niwashukuru, nikushukuru dada yangu Sada Red's Choice kwa kutupendezeshea eneo letu hili. Huyu ni dada mpambaji nambari uno Tanzania. Ukitaka kupambiwa sehemu yako ikaonekana, basi mtafute Sada Red's Choice ambaye anapamba na kila kitu. Lakini vile vile kwenye upande wa cocktail, mimi nitawamention watu wote ambao wamenisupport for real.
Mbele yako Sada yupo nyuma yako, usichoke kumsumbua Sada, mimi nipo nyuma yako. Sijawahi kukuchoka na sitawahi kukuchoka kwa sababu mafanikio yako ni mafanikio yangu. Nakupenda sana Shilole, endelea kupambana na kusupport Dodoma na Dar. Basi Mungu azidi kutupigania, tuzidi kufika zaidi na zaidi na zaidi. Nakupenda sana. Happy birthday to you. Leo unachagua.
Mi pia nakusupport mke wangu, sina neno.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.